Sawa.
Onesha hii ni kifo tu, anataka kukumaliza.
Tapata picha.
Hiyo lazima. Msikiti lazima.
Mimi naitwa Ahmed Mohamed, mkaji wa Njiru. Kulikuwa na dispute hapo kwa Taqwa Mosque kuhusu madrasa na msikiti. So tulikuwa tumeitwa pale kwa DC. So baada ya kuongea kuongea hapo saa 7 huyo Sheikh Ibrahim ambaye ni raia wa Ethiopia ndo akanidunga na kisu. Hiyo kumexpose ama yeye si Mkenya, ndio sasa akachukua kwa hatua, akaniambia kwa nini unasema pale kwa DC mimi ni raia wa Ethiopia, hufai kuwa kwa mkutano? Na sisi ndio the custodian of the mosque. Walikuja kuniitisha kifunguo, nikamwambia wanipatie court order. So the court order was not addressed to me. Haikuwa inaandikwa jina yangu na nini. Walikuwa watu wanne, mwingine walinichapa chapa na vitu kwa kichwa kwa kuninyang'anya kifunguo ya msikiti. Kila saa huwa anajaribu kutunyang'anya kifunguo ya msikiti na huwa anapenda kujificha ndani ya msikiti kwa sababu yeye si raia wa hapa, anataka kujificha na hiyo title ya imam. Na pia walikuwa wametusaidia na kuchimba ball, wakatunyang'anya madrasa. Alikuwa anatumia ID ya 39 28 29 85 ya kwamba inasoma jina Judith Amajong. So kama wewe ni mwenye hii ID Judith Amajong, ID number 39 28 29 85. So unaona hapa imejiandika Judith Amajong. Lakini kwenye barua ya msikiti huwa anaitumia jina yake Mohamed. So unaona hapa Ibrahim Mohamed Hussein 39 28 29 85. So ile kwa kumexpose sasa akanichukulia kama adui.
Nataka usonge.
Yeah, kwa nilikuwa namwambia pale kwa mkutano yeye hafai kukua juu si raia wa hapa. Ndio sasa amechukua ile hatua kali ya kunimaliza. Yeah.
Labda amekudunga wapi na wapi?
Amedunga tumbo na mkono na umenipiga kwa kichwa. Yeah, tunaomba serikali ichukue hatua kali. Sana sana wale ambaye si raia wa hapa huwa kunyanyasa wale maskini wadogo wadogo. SUPKEM wamejiondoa. Yaani imeshindikana, imesema hao watu wanne wameshindwana nao. Imewashinda kabisa. Koti naye ni kuongana tu. Yeah. Wanasema Kenya ni pesa. So ningependa kuwa wanaharibu jina ya viongozi kama Duale na Noordin Haji. So wanajitetea pale kwa kutishia pia askari. Umeelewa? Wanasema wanakupiga transfer. Tuko na sijui Duale, tuko na Noordin Haji. So ningependa pia waache kuharibia viongozi wetu jina. Kwa sasa nalaumu koti yetu kwa kwamba walitoa kesi yangu ile ilikuwa previous na malicious prosecution. Na mlaumu DPP kwa kutoa kesi yangu. Ya walitupilia mbali. Ya, na tena nimekuja nimedungwa mara ya pili. So tunaona ya tatu wanaweza nimaliza.
Kwa kuanda kina nani?
No, sisi ndio custodian of the mosque. So tulikuwa tumewapatia group mbili huwa wa manage, wakashindwa. So sisi tukawaambia hii kitu tupeleke kwa, tulikuwa tunaenda kwa msikiti, walikuja na tukasomewa order venye iko. Wakainterpretiwa labda order yenyewe hawakuelewa, ambaye niko na copy ndashare na media. Kulikuwa na kisu na stand ya ile ya microphone kama hii, ndio wakanichapa nao kwa kichwa. Hao watu nne tumeshindwa kukaa kwa hii kijiji sababu yao. Ni watu tunawajua. Na huwa wanasema sheria ya Kenya, tumejaribu kuwapeleka koti kila mahali lakini wametushinda kimfuko. Tumerudia rudia kwa mara mingi, tumewapeleka kotini lakini wako na hela nyingi kutushinda. So hatuwezi kushindana nao.
Kwa majina anaitwa Edin Adhan Alio, makaji wa Njiru. Tunaishi hapa karibu na msikiti Taqwa. Leo tulipata na shida kwa watu waliingia msikiti walitupiga, wakatuumiza mpaka amenipasua kichwa na mezangu kijana yetu mwingine Muha. So hawa watu hii ni mara ya tatu walikuwa wanatuumiza. Hawa sio watu wa Kenya, watu foreigner. Tuliripoti kwa serikali mara mingi, hakuna mtu anatusaidia. Peleka kesi yao inalipa hongo, wanarudi tu hapo. Hii misikiti tulizozana kwa misikiti tumezozana kwa sababu ya management. Tunasema misikiti ni ya Mungu, tukae ana amani, tu manage misikiti kama wakaaji. Walisema misikiti ni yetu binafsi, na misikiti huwezi kuwa misikiti ya binafsi. Wakaaji wamekataa. Kama hatutafanya kazi pamoja, misikiti wachukulie na SUPKEM na Jamia Mosque. Jamia Mosque walileta vijana kutoka nje ndio wanatusalisha. Sasa walipiga vijana wakafugiza, Sasa mpaka maneno sasa tena amerudi kwa huko ofisi ya DCC ya Njiru, wakakaa wakasema misikiti sasa hao watu walipeleka kotini mpaka kesi ishe, misikiti wasalishe na vijana tena. Kutoka walikimbia kutoka DC wakati kwa mkutano, wakaingia misikiti wakapiga sasa vijana. Tuliambia bona wanapiga vijana, sisi naye wanaanza kutokatakata na kisu na banga. So tunataka serikali wachukule hii watu hatua. Hawa ni watu foreigner, hawana ID na tumeshinda kufahamiana na hawa. So hawa watu mara mingi tuliripoti kwa serikali kila mahali, hata ripoti yetu huko kwa Inspector General ya polisi, umeenda mpaka PC, mpaka County Commissioner, kila mahali tumefikisha ripoti. Tunataka serikali achukulie hiyo watu hatua, wakae mbali na hiyo misikiti, na misikiti yenyewe imefungwa mpaka hii mzozo ishe. Afadhali misikiti yenyewe ibomolewe. Tulikuwa kwa misikiti, tulikuwa na sali karibu watu 8 walisimama wakachukua kisu wakaanza kutupiga. So tuliambia bona iko wataki kusikiza maneno yetu. Ni watu ambaye wamezoea kupigana na watu huko Ethiopia. Hii mtu ametupiga na kisu, si hata wa Kenya, ana ID, ajui lugha, na yeye ndio anataka kutusumbua hapa. Wanasema ati watu yetu wanakaa huko juu, ati wako na waziri, ati wako na mtu ya NIS, mtu yao. Wanatumia ofisi ya juu ndio wanatumiza.
Sisi hii jamii imetusumbua sana, wanatutishia kila saa, last year pia walivunja nyumba yetu. Hii ni mtu wa tano saa hii wamedungwa kisu. Sasa sisi tuwezi fanya kitu yoyote, wanatutishia, serikali ni yao, Duale ni wao. Sisi sasa ndio tunaumia. Sisi shida kubwa ni hao wanajigamba kwa serikali. Sisi pia tunataka serikali itusaidie, sisi pia ni Wakenya. Mzozo ni msikiti. Wanasema msikiti ni yao. Na msikiti hata sio yao. Msikiti iko kwa ni Waislamu wote, na jina hiyo iko kwa hiyo msikiti ni ya mama moja mkazi wa Njiru anaitwa Abdia Kasim. Alipatiana hiyo ardhi yake, lakini Waislamu ndio walichanga wakajenga hiyo msikiti. Msikiti inafaa kukuwa equal ya Waislamu yote, haifai kuwa ya jamii moja. Kina Duale ndio wanatumika, sababu tukipeleka kesi kotini inatupiliwa mbali. Sisi hawa wanajigamba wako na pesa na wako na mtu kwa serikali. Sisi pia tunaomba serikali tusaidie. Utakufa hata huyu leo karibu akufe, kama sio mkono yake hiyo angedungwa kwa mbavu.
Au kwa majina naitwa John Owuoth, OCPD Kayole. Leo nikiwa mkutano huko Ruai ya Sub County Security Meeting, tulikuwa tunasuluhisha mgogoro katika Taqwa Mosque. So wearing functions wawili waliitwa tuwaeleze iko court order. One of the group walienda kotini na wakapata order. So today kwa sababu tumejaribu kuwaleta pamoja wakakataa. SUPKEM na Jamia Mosque wamejaribu wakaleta, hata upatanishi imekuwa ngumu. Group moja wanasema kwamba watambui SUPKEM na Jamia, wanatambua tu Chief Kadhi. So tulijaribu kuleta mpaka representative ya Chief Kadhi wakae chini tuwalete pamoja, ikakataa. So tukasema kwa sababu wako na court order, tufuate court order vile court order imesema, na tukawaeleza tukiendelea kufuata court order, peace must be maintained throughout, na ule ataleta shida tutamchukua hatua. Tukaelewana leo saa 6 wakatoka warudi kwao. Only for after few minutes tunapigiwa simu kwamba wameanza vita ndani ya mosque na watu wawili wakadungwa kisu. Polisi wakakimbilia pale wakapata ni ukweli, na wale walidungwa wakakimbizwa hospitali Mama Lucy. Na ule walitaja kwamba walihusika ni imam ule aliletwa na upande moja ya hiyo wearing function, akatafutwa Na inachunguzwa na DCI, na ule alidungana akakamatwa baada ya kuandikiwa statement. So uchunguzi inaendelea and ako in custody. The locals must keep peace, and anything that can threaten the peace must be reported to the police immediately so that we take action. As we are waiting uamuzi wa koti, kwa sababu they are wearing factions cannot be brought together. It has been hard for the last 2 years. It has been hard. That is why we decided if they have gone to court, let us respect court order. And what court order said, let us follow it to the letter until a decision will be made by the court through ruling or judgment. Court order inaeleza kwamba upande moja wale wanapigania hiyo msikiti wasifanye chochote pale, wasitrespass pale, agents yao wasifanye chochote, employee yao wasifanye chochote. Na hiyo ndio tuliwaeleza. And they keep peace until a ruling will be made by the court.
Wanaweza uana.
Because they don't recognize any resolution made by the SUPKEM, by Jamia, even for the security, they don't. That is why we are waiting for the ruling of the court. And that is what we are waiting for. And after that, we will follow that, we will respect that. And even them, they must respect the ruling and judgment of the court.